Tutakuwa tukifuatilia kwa ukaribu na mambo ambayo yatakuwa yakijiri moja kwa moja utakuwa ukiyapata katika runinga ya TV47. Na mgawanyiko unazidi kushuhudiwa katika vyama vya kisiasa humu nchini kuhusiana na viongozi wakitofautiana hadharani kuhusu mswada ama hoja inayolenga kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Katika chama cha ODM, tayari baadhi ya viongozi chamani humo wameonekana kuupa kisogo ama kuipa kisogo hoja hiyo, huku wabunge katika eneo la Mlima Kenya wakiendelea kubadili misimamo yao, baadhi ya wao wakitangaza kusimama na Gachagua. Je, hatua hii ina maana gani katika hoja yenyewe ya kumtimua naibu wa rais?
Kwa siku ya pili sasa, mchakato wa ukusanyaji maoni ukiendelea katika maeneo tofauti nchini, huenda mchakato huo ukakosa kuwafikia malengo hitajika kutokana na jinsi ambavyo mchakato wenyewe ulivyoandaliwa, hii ikitia ndani ni kina nani ambao walikuwa wanashabikia hatua hiyo, huku ikizingatiwa kuwa suala la siasa pia lilichangia kuwepo na mchakato huo. Idadi fulani ya Wakenya wanahisi masuala yao hayajapatiwa kipaumbele katika mchakato huo. Lakini je, shughuli hiyo nzima inamhusu vipi Mkenya wa kawaida?
Across the board, what we have also heard or seen is that people are saying this is not our issue. The public participation, the process that have been organized are not about our priorities. We have seen Adani deal being done without public participation. We have seen affordable housing issues being done without public participation. We have seen issues of SHIF now going on without public participation. So even the degree of investment by the National Assembly on this particular process, including even the gazettement notice and deploying officers across all the 290 constituencies.
Huku ikilinganishwa na hapo jana, jinsi Wakenya walivyojitokeza siku ya leo imekuwa tofauti, kwani ni idadi ndogo ya Wakenya ambao wamejitokeza. Mchanganuzi wa masuala ya uongozi Kevin Osido akihoji kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anaweza kutumia nafasi hii na kuwasilisha kesi kotini kupinga mchakato huo. Idadi kubwa ya Wakenya hawakuwa wamefahamishwa kuhusiana na hili na kuelezewa mbona ni muhimu kubadilisha uongozi wa naibu rais kabla ya hatua hii kuanza. Hapo jana baadhi ya wabunge walionekana kuongoza mchakato huo huku wakiunga hoja hiyo ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, hatua ambayo ilisababisha rabsha katika baadhi ya vyumba vya kuwasilisha maoni. Aidha, kuna uwezekano huenda Wakenya walijitokeza kwa sababu walitaka kukutana na viongozi wao ili kufikisha hoja zao moja kwa moja, huku baadhi ya wananchi wanahisi hoja hiyo haikulenga kuleta mabadiliko katika maisha yao ya kawaida.
Ambia bunge, tumieni wakati wenu vizuri. Wakati wenu mnaotumia vibaya. Mambo ya Gachagua hatutaki kusikia.
Gachagua aende nyumbani. Basi nadhani kwamba bunge lote na rais pia nao waende.
Kwa hiyo wakae pamoja, wasuluhishe tofauti zao, mwananchi apate nini huduma, kwa sababu mpaka sasa hatujaona kazi Ruto ametufanyia. Akae Gachagua.
Ikizingatiwa jinsi masuala ya siasa yamekuwa yakiendelea kwa muda, hali inaonekana kuwa siasa imemnyima rais kutekeleza ahadi alizotoa kwa wananchi. Kutia msumari moto kwenye kidonda, rais amebaki na miaka takriban 3 ili kuelezea Wakenya amefanikisha nini hasa.
So in terms of his future, he should be able to look at silver linings around each of these crises that is facing as a president and in his government. So that when they say, you were elected together, why do you want your DP to go? And yet you were elected together.
Paul Kirobi, TV47, Nairobi.